Na njia, tupishane na njia basi.
Hapa ya kuwa support
Na njia iwepo basi please.
wa The Godson. Pendeza kweli kweli, na mavazi yao yamenakshiwa na rangi nyeupe kama ambavyo Marioo alituambia siku kadhaa zilizopita.
Twende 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 twende.
Pita mbele kabisa, pita mbele kabisa.
Marioo anawasili hapa Warehouse Wasafi akiwa na
Sema tajiri. Twende huku, twende huku. Twende huku kwenye mwanga.
Kipi kikubwa ambacho unajivunia kwa Marioo usiku wa leo?
Shusheni maiki chini sasa.
Kikubwa sana
Hamna kuulizana jamani.
kila kitu. Marioo, watu wengi wanasema Januari ni mwezi mgumu, lakini Marioo ameamua kufanya show yake Januari. Kipi ulizingatia mpaka kuweka show yako Januari?
Shusheni maiki chini sasa.
Nafikiri ni kawaida yangu nilipotoa hata The Kid You Know nilipiga Januari mwishoni hivi. Kwa hivyo nilipotoa hii pia Januari ni mwezi kama miezi mingine, isipokuwa tu ni kuangalia namna gani unaweza ukaichangamsha Januari ikawa kama Novemba.
Oh yeah.
Ya ndio kilichofanyika, lakini sio kwa janja yangu, namshukuru Mungu na sijaingia ndani, lakini naamini kumeitika sana.
Oh yeah. Wakati Mama Paula anafika hapa amekuja kama Nicki Minaj leo. Akaulizwa vipi unatarajia ndoa ya Paula na Marioo? Akasema natamani iwe hivyo. Hii ni show yako ya ngapi ambayo utafanya ukiwa kama mpenzi au baba mtoto wa Paula? Zijazo zote utakuwa labda mume wake. Hii ni show ya mwisho au pengine kuna mbili za mwishoni?
Ni jambo la heri, lakini jambo limekaa kimungu, yani neema ya Mungu na baraka zake na vitu vyake viendelee kuwa vingi ndani yetu ili tuweze kufanikisha hili. Kwa hiyo iko mikononi mwa Mungu na
Oh yeah.
Mbwa anayepuliza moshi.
kuchagua sisi.
Ndio Marioo baba.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Yeah.
Paula, kwako wewe, tunazungumza kuhusu Marioo kila siku, Marioo I mean.
Namna hiyo.
Kwako wewe pengine unatamani ndoa au unaona bado mdogo? Nini kinakwamisha kama wewe unatamani?
Hakuna kinachokwamisha.
Marioo inasemekana alishatoa mali nyumbani, ni kweli hizi habari?
That's something private.
Oh yeah. Okay. Marioo, leo tunaenda kusikiliza kwa mara nyingine tena The Kid You Know. Kitu gani kikubwa ambacho I mean, The Godson.
Yeah, No, the kitu no.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unatamani watu waki expect kabla hujaingia ndani?
Yeah. Exactly. Tunaenda kuwafanya wa enjoy na muziki mzuri, performance nzuri, tumejipanga vizuri.
Maiki.
Na show leo hii The Godson naenda kama jina langu mimi kwamba ni usiku wangu, sio usiku wa album. Kwa hiyo ngoma zote ambazo nazipenda tutaziimba.
Oh yeah.
Shusheni maiki, mnaziba sura.
Kwenye hii album Paula, executive producer ni mtoto wako Amara. Wewe ushiriki wako ni upi?
Sasa ndo mama sasa jamani.
Nataka aseme mwenyewe chef.
Yuko sawa, yeye ndo mtu ambaye alikuwa nikiona kwamba ngoma hii ameipenda na yes inakaa, kwa sababu nilikuwa na ngoma kama 32 nikachagua 15 16. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya watu ambao walinifanya niamini kwamba ngoma hii ni sahihi.
Oh yeah.
Tulikuwa tunawashukuru sana. Acha tuingie ndani tukatoe burudani. Hivi mmeona tulivyokuwa mpaka chini? Hebu rudini nyuma.
Mmependeza, mmependeza sana, mmependeza
Rudini nyuma basi muone vizuri.
Basi turudi nyuma sawa.
sana.